Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe pamoja na waziri anayeshughulikia masuala ya maliasili na utalii Angelo Kairuki wametoa kauli hiyo baada ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu Sheikh Musa Mohamed kuwasilisha kero ya uvamizi wa wanyama wakali wakiwemo tembo kwenye makazi ya wananchi mkoani humo katika mapokezi ya katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho tawala Paulo Makonda.
Tembo wanasumbua sana kwenye mkoa wa Simiyu pembezoni mwa hifadhi. Niliongea na waziri tukiwa NEC, akaniahidi ndani ya wiki moja atakuja mkoa wa Simiyu kuendesha operesheni maalum ya kutokomeza tembo na kusaidia wananchi wa Simiyu, lakini mpaka sasa hajafika mkoa wa Simiyu na wananchi wanateseka. Nikuombe mwenezi wa taifa, tunahitaji wananchi hao waweze kusaidiwa kwa sababu nao ni binadamu, wanalima kwa shida, mazao yao yote yanaliwa na tembo, inakuwa ni changamoto na fidia ni ndogo mno. Lakini tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwasaidia wananchi kwa kuelekeza wapewe vibanda, ajira zitolewe, lakini bado ni changamoto. Mheshimiwa Mwenezi, tuna changamoto nyingine. Imekuwa ni mwaka wa tatu sasa toka tumemwomba Mheshimiwa Rais stendi hapa, lakini mpaka leo hatujui ni lini na itatekelezwa agizo la Mheshimiwa Rais wanaramadi wa kupewa soko na stendi. Tunataka tujue stendi hii itajengwa lini kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kama mwenyekiti wa mkoa tumeshaelekeza serikali, waziri mkuu alikuja hapa akaeleza serikali, lakini mpaka sasa wanaramadi hawajui lini soko lao na stendi waliopewa na Mheshimiwa Rais kwa kipenzi cha wanaramadi itatekelezwa. Tunataka kujua leo hii stendi hiyo itaanza kujengwa lini na soko hilo itaanza kujengwa lini, kwa sababu maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanapaswa yatekelezwe kwa wanaabusega wanapopendwa na Mheshimiwa Rais, anapenda wasikilize kero zao. Mheshimiwa Mwenezi wa Taifa, nitoe wito kwa viongozi wa serikali. Sasa chama kinakwenda kusikiliza kero za wananchi na kutafuta ufumbuzi. Naomba maelekezo ya chama yakitolewa kuanzia tawi, kata, wilaya mpaka mkoa, serikali iweze kusikiliza, kwa sababu sisi ndio tunaohangaika kwenda kutafuta kero za wananchi. Tunapoamua kuelekeza serikali ichukue hatua haraka ya kusaidia wananchi hawa. Matatizo mengi madogo madogo yako ndani ya uwezo wa mkoa. Hatuwezi kumlaumu Mheshimiwa Rais, ameleta maji, ameleta umeme. Kutoa umeme pale kupeleka kwenye nyumba ya mtu, hatuwezi kusema Mheshimiwa Rais hajatekeleza. Ni uzembe wa watendaji kwenye mkoa, na sisi kama chama tutaendelea kuwasaidia. Tunakuomba urudi kwenye ziara na utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tunampenda sana, hana deni na sisi, lakini chama tunamhakikishia chini ya mwenyekiti wangu mimi Shemsa mwana mama shupavu, tutakwenda kutatua kero za wananchi na kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Kwa kusema hayo machache, naomba nichukue nafasi hii nikukaribishe uweze kuzungumza na wanaramadi.
Eh? Diwani yuko wapi? Moja baada ya nyingine. Wewe kama diwani umefanya nini?
Mimi kazi niliyofanya ni kusukuma michoro yote ikamilike, na bahati nzuri nilikuwa pamoja wale watu wa TBA.
Alafu sawa, ulikuwa unamchorea nani?
Michoro imefanyika na imekwenda tayari nani wizarani.
Unajua mimi hapa, wewe sio kuniuliza swali. Wewe unatakiwa ujieleze kwangu umefanya nini, kwa sababu wewe diwani ndio tumempa nafasi ya kusimamia katika.
Ndio mheshimiwa.
Huyu anaingia kwenye vikao na anakula posho, anaingia kikao cha madiwani na mle ndani kuna kamati. Lakini la pili, anajua utaratibu wa ahadi za rais unavyofanyiwa kazi. Sisi tunaelewana? Wajua hapa tusivurugane akili. Kama jukumu lako ulijui, usitafute sifa hapo kwenye jukwaa. Hii ni ngoma nyingine. Usitake kutafuta namna, nilisemea stendi hapa ni pengine. Hiyo ni ahadi ya mheshimiwa. Kwa hiyo wewe ni diwani wa CCM, hujui utaratibu wa ufuatiliaji wa ahadi za mheshimiwa rais. Na nyinyi kwenye kikao chenu cha wilaya Mnaingiaga kwenye kikao cha mashauriano na mkuu wa wilaya, kinaitwa nini kile? DCC. Na baada ya hapo mwenyekiti wa halmashauri anaingia kwenye kikao cha RCC ambacho mkuu wa mkoa yupo. Kwa mfano nikikuuliza bajeti yenu inapitishwaje?
Tunapitisha baraza la madiwani,
Alafu inaenda wapi? Ndio namba yao mnachukua hela.
inakwenda mkoani, inakwenda bungeni, inarudi kutekelezwa.
Alafu baada mkoani, alafu baada bungeni. Sasa kama utaratibu huo umeufuata ili mpitishe bajeti, kwa nini utaratibu huo umeshindwa kuhoji na kukaa kwenye vikao ili kujua lini utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais unatimia?
Ile haipo kwenye bajeti,
Atamani ile kose kose. Mpe microphone nyingine.
haipo kwenye bajeti.
Mimi niwaambie jamani, ukija hapa unatafuta sifa kwenye jukwaa, uonekane unapigania mambo. Okosanga ni paradu. CCM oye! Nishasema siku zote, na watu wa namna hii wanaweza kawa nakaa wanamtukanisha rais na wananchi. Hajaleta hela, wewe ndio kiongozi. Kikao cha kutekeleza, mimi nimekuwa mkuu wa mkoa, nimekuwa mkuu wa wilaya. Ziko taratibu za ufuatiliaji wa ahadi za nani? Tena hazina shida. Mheshimiwa Rais akiagiza kuna utaratibu wake.
Mheshimiwa Rais alipita hapa akazungumza na akatuahidi Wanalamadi mwaka jana tutapata stendi ya kisasa pamoja na soko. Tayari mkandarasi tumeshampata TBA na fedha tumeomba bilioni 6 ambayo soko itagharimu bilioni 3.4 ambalo tutajenga soko la kisasa na tunajengea mjini hapa hapa, haihamishwi. Lakini pia tunajenga stendi kwa bilioni 2.4. Stendi ile itakuwa kama ile ya Bariadi ambayo tutaijenga hapa. Lakini mwaka jana walituomba tulipokuja kwenye mkutano mimi na mbunge, wakasema wananchi wanagongwa sana hapa. Mwenyekiti wa chama akaelekeza kwa serikali tutafute fedha tunakoweza. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Sisi na mbunge tukamuomba Mheshimiwa Rais akatuletea milioni 740, tunajenga roundabout ya kisasa hapa Lamadi.
Wetu wa taifa, uniruhusu niseme changamoto tatu. Hapa tulipo, kata yetu hii ya Lamadi ndiyo kata pekee kwenye wilaya ya Busega yenye watu wengi, inaongoza kuwa na watu wengi katika wilaya yetu ya Busega. Lakini tuna kituo cha afya kilichosajiliwa ambacho bado kina uhaba wa wodi ya wazazi, wodi ya wanawake pamoja na wodi ya watoto na wanaume. Tukuombe sasa, utakapoenda kukutana na mama utusaidie, umwambie wana Lamadi wameomba wajengewe wodi kwa ajili ya wananchi wanaokaa mahala hapa. Lakini isitoshe, Mheshimiwa Rais alivyopita hapa mwaka 2022 alituahidi wana Lamadi kutupatia soko pamoja na stendi. Leo tukuombe sasa Mheshimiwa Mwenezi, utakapoenda kwa mama umwambie tayari maombi yetu tumeshapeleka TAMISEMI, yapo kwa wizara yetu ya TAMISEMI. Sasa basi usukume ili tupate fedha kwa ajili ya stendi pamoja na soko. Hapa tunatakiwa tujenge soko la kimataifa, kwa sababu unapotaka kwenda Dar es Salaam lazima upite Lamadi ukiwa unatokea Musoma. Tunataka tufanye kazi masaa 24, tuuze samaki, tuuze mazao yetu kwa ajili ya kusafirisha.
Akizungumzia mikakati ya serikali juu ya kudhibiti tatizo la uvamizi wa wanyama hao wanaoharibu mazao na makazi ya raia, Waziri Kairuki aliyepigiwa simu na Makonda mbele ya mhadhara amesema mamlaka imeongeza udhibiti wa wanyama hao.
Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa, ndio.
habari za mchana?
Salama salama, heshima yako.
Salama, pole na naona kama unatembea. Unaweza kupata dakika moja ya kuongea hapo?
Hamna shida.
Nimefika wilaya mkoa wa Simiyu
Ndiyo mheshimiwa.
na hapa barabarani watu wamenizuia nisipite, lakini bahati nzuri nimekutana na mwenyekiti.
Ndiyo. Ndiyo.
Kilio chao kikubwa ni kwamba tembo wanaua wananchi,
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo.
na mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa amesema alishawahi kukunong'oneza hilo jambo.
Ndiyo.
Tunaomba kauli ya serikali juu ya hilo jambo.
Sawa mheshimiwa. Kwanza kabisa nikupongeze kwa ziara na nimshukuru mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Simiyu kwa kulileta hili mbele yako, Na nipende tu kukiri kwamba ni kweli tulijadiliana wakati wa mkutano wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, na nilimwahidi tutafika huko pamoja na timu ya wizara. Lakini la pili, nipende tu kusema kwamba tumekuwa tukichukua hatua kuendelea kukabiliana na changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu katika maeneo mbalimbali ikiwemo na wenyewe.
Mheshimiwa Waziri,
Na kwenye hili tunaendelea kutoa elimu mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri,
Ndio mheshimiwa.
samahani dakika moja, nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri Bashe, akasema Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kununua droni ili tuweze kumwagilizia dawa kwenye mashamba yetu ya pamba.
Ndio mheshimiwa.
Sasa bahati mbaya kuna mtu anarusha droni hapa. Na hawa ndugu zangu wanaiangalia, kwa hiyo hata hawakusikilizi. Naomba droni yenu ipite kwanza. Sasa hii haina dawa, msije mkafikiri natumwagilizia dawa.
Na kwenye eneo hili, moja ya maeneo mengine ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunatumia helikopta pamoja na drone kwa ajili ya kuondoa tembo katika makazi ya wananchi. Na eneo la mkoa wa Simiyu ni eneo mojawapo ambao tumeliweka hapo katika mkakati wa muda mfupi ambao siku si nyingi tutaweza kufika Simiyu kwa ajili ya kufanya zoezi hili. Mheshimiwa Katibu Mwenezi CCM oye!
Oye, jamani mmesikia majibu ya Mheshimiwa Waziri.
Lakini kwenye hili pia tunaendelea kutumia hizi satellite GPS collar, tunawafunga wanyamapori wetu ili kuweza kusoma tabia na mienendo yao, ili ikitokea wameweza kuvamia maeneo iwe rahisi zaidi kuwadhibiti haraka na kuweza kuwarudisha katika hifadhi.
Na
Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, wana CCM wenzangu na wananchi wa mkoa wa Simiyu kwa ujumla wake, Mheshimiwa Rais amelichukulia kwa uzito mkubwa suala hili, na tusingependa kuona wananchi wanapata vifo au madhara ya kimwili kuhusiana na wanyama hawa ambao pia tunaendelea kuwahitaji pia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM Taifa alishatoa maelekezo alipokuwa mkoa wa Lindi, na alielekeza kwamba swala hili tulifanyie kazi kitaifa, na tayari tumeshaanza kulifanyia kazi pamoja na kamati mbalimbali za usalama za kitaifa kuweza kuona ni namna gani tutaweza kutekeleza operation kwa ajili ya kuweza kuondoa wanyama ambao wako katika makazi ya watu. Na mkoa wa Simiyu ni moja ya mkoa ambao tutaweza kuanza nao pamoja na mikoa yetu ya Lindi, na baadaye tutatangaza tutaenda pia wapi katika wilaya zingine. Kwa muda si mrefu nimpe tu msisitizo Mheshimiwa Mwenyekiti na kumwahidi kwamba hilo litatekelezeka na pia hali hewa tunaendelea kukamilisha taratibu ndani ya serikali, kamilika muda si mrefu tutaweza kufanya operation. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, naomba kuwasilisha.
asante sana Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru na tunakutakia kazi njema.
Asante. Asante sana.
Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amesema serikali imepanga kutumia ndege zisizokuwa na rubani kunyunyizia dawa za kuua wadudu kwenye mashamba ya wakulima wa zao la pamba katika msimu huu wa kilimo.
Halo?
Halo Mheshimiwa Waziri, habari za mchana?
Nzuri Mheshimiwa Mwenezi, habari ya Simiyu?
Salama kabisa, nafurahi unafuatilia. Niko Simiyu na nilikuwa na maswali madogo mawili.
Ndiyo comrade.
La kwanza nataka kufahamu mpango wa serikali juu ya zao la pamba katika mkoa wetu wa Simiyu.
Sawa sawa.
La pili nataka kufahamu mpango wa serikali juu ya matumizi ya maji Ziwa Victoria katika mfumo au katika mkakati wa serikali kwenye kilimo cha umwagiliziaji.
Sawa, nashukuru Mwenezi. Ni kwamba cha kwanza, Simiyu ni moja kati ni mkoa unaozalisha 50% ya pamba yote ya nchi yetu, na mwaka jana msimu wa 21/22 Simiyu ilizalisha tani 82,000 na msimu huu imezalisha tani kama 140,000 kati ya tani 290,000 ya nchi nzima, na uzalishaji wetu kwa nchi nzima uliongezeka kutoka tani 170,000 ya mwaka jana, msimu huu tumefika tani 200,000 karibu na 90,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mpango wa serikali ambao tunao, tuna mambo yafuatayo. Ya kwanza, tutaendelea kutoa ruzuku ya mbegu na dawa.
Ndio. Ndio.
Mwaka jana tumetoa ruzuku, tani ya mbegu tulizosambaza ilikuwa ni tani 10,000 ambazo tuliwapelekea wakulima kwenye mikoa kwa mkoa wa Simiyu.
Ndio.
Na mwaka huu tutawapatia maombi ya mkoa ni wastani wa tani 10,000 mpaka 15,000, lakini tumesha allocate tani 10,000 sasa hivi ambazo tutagawa kwa wakulima kwa ruzuku bure.
Ndio.
Lakini vile vile mwaka jana tumewapa dawa zenye thamani ya bilioni 26.
Ndio.
Mwaka huu malengo yetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutasambaza pembejeo zenye thamani ya bilioni 36. Kwa sababu mauzo ya wakati serikali tumewapa pembejeo za thamani hiyo, wenyewe wa mauzo kwa wakulima, mauzo ya pamba ya mkoa wa Simiyu ni bilioni 150.
Okay.
Kwa hiyo ruzuku ilikuwa bilioni 26, lakini mauzo ya wakulima wamekusanya mapato ya wakulima ni bilioni 150. Kwa hiyo malengo yetu ni kuongeza uzalishaji kwa kuwapa pembejeo za ziada mwaka huu zenye thamani ya bilioni 10. Lakini la mwisho tumeiagiza bodi ya pamba pamoja na Tanzania Cotton Association.
Ndio.
Mwaka huu tutasambaza matrekta 200 kwa jumla kwa ajili ya wakulima wa pamba, ambayo tutaweka vituo vya wakulima kukodi trekta kwa sababu wanalima kwa mkono, na tayari matrekta 100 yameshafika nchini.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tunamalizia mengine 200. Nadhani tutamwomba Mheshimiwa Rais kufanya uzinduzi yakiwa ni maelekezo yake.
Ndio.
Lakini vile vile tumeleta drones na mafunzo ya kwanza yalianzia Simiyu. Badala ya wakulima kupuliza kwa kutumia pampu mgongoni, tutatumia drone kuanzia mwaka huu.
Ya tayari manzige yale tunaweka dawa.
Kuhusu maji ya Ziwa Victoria, tulienda na Mheshimiwa Rais, tulikuwa safari ya Egypt.
Ndio.
Tuna mradi utaanza kanda ya Ziwa kwa mikoa ya Mara, Simiyu, Shinyanga, Geita, Kagera. Huo mradi utakuja mpaka Tabora na mpaka Singida.
Ndio.
Mradi huu ni wa dola bilioni 1 kwa ajili ya kuchukua maji kutoka Ziwa Victoria.
Ndio.
Utakuwa ni mradi wa miaka 5. Kwa hiyo tutaanza kupampu maji kutoka Ziwa Victoria, na tayari tumeshaanza na wenzetu wa Wizara ya Maji, tunatumia sehemu ya mradi wao wa maji wa kuchukua Ziwa Victoria kupeleka Simiyu kama sehemu ya feasibility study kwa ajili ya kuidentify maeneo ya kuchimba mabwawa ya kuweka maji kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na niwaombe tu wakulima wa pamba, mwaka jana bei ya pamba ilikuwa 1500, mwaka huu kidogo ilishuka kwa sababu ya bei ya soko la dunia. Kwa hiyo ili kuondokana na tatizo la kuuza pamba ghafi, sasa hivi tunaanza program ya kuweka eneo la kuchakata pamba yetu Lint, na litakuwa kati ya mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Simiyu. Bado serikali inaangalia eneo la kuweka hivyo viwanda vya kuchakata nyuzi na kuweza kuzalisha nguo baadaye, na ili tuweze kuongeza thamani ya pamba. Kwa hiyo huo ndio kwa ufupi, Mheshimiwa Mwenezi.
Bwana, tunakushukuru kwa ufafanuzi mzuri. Umesikia maswali yetu mawili tumepata majibu. Si ndio? Na nilichofurahi zaidi, mwenyekiti wetu Dr. Samia anataka kutuletea droni za kupulizia dawa kwenye mashamba yetu ya nini? Ya pamba. Maana yake tunakomboa pia muda tulikuwa tunatumia kwa ajili ya nini? Tumeelewana ndugu zanguni? Haya, ngome imeisha. Mheshimiwa Waziri, kazi njema.
Wabeja.
Waweja namala.
Akiwa kwenye mkutano, Makonda amesikiliza kero mbalimbali kutoka kwa wananchi, ambapo mama mmoja amesema ameibiwa ng'ombe wake 9 nyumbani kwake na kusaidiwa kupata msaada wa fedha ili kununua ng'ombe wengine. Nikiripoti kutoka mkoani Simiyu, Sitatuma.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa.
Kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.